Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itumbi, nasikianga wewe ndio unatulipanga kama mabloggers wa Tutam. Kweli hii Tutam mbona utulipi bwana, tuko na njaa bwana. Eh? Itumbi, wewe ni mtu wa serikali na sisi pia tuna support serikali, hata kama ni mbaya, hata kama ni mzuri. Tumekufa na hii serikali bwana. Na sisi kama mabloggers bwana hatuangaliwi. Sisi mabloggers wa TikTok hatuangalii. Sisi mabloggers sijui wa wapi hatuangalii. Wai bwana, hebu tuangalie bwana. Tupange bwana. Kuja hata saa ingine kwa life zetu bwana. Tupange bwana, kwa sababu jina yako imeharibika huko kwa TikTok. Imesemekana unatulipa na tuoni kitu. Kuja uprove hao jamaa bwana, kama unatulipa kweli. Kwa sababu hao jamaa wametutika mashati bwana. Tukitetea serikali inasemekana sisi tuko na doo ya serikali na tuoni kitu. Kila mtu anasema sisi tunalipwa bwana, ndio maana tunatetea serikali. Inasemekana hii serikali hatufai kutetea. So Itumbi, kuja tufanyie mambo. Kwa sababu gani? Tumeharibiwa jina sana bwana na tuko njaa. Watu nasema unatulipa na sisi hatuoni hiyo pesa. Ndio maana nasema Itumbi sasa kuja ulipe mabloggers wa two term. Ndio hao jamaa wafeel vibaya. Kuliko saa yote tunawaambiwa tunalipwa na tuoni pesa. Tunalala njaa, hatuoni pesa. Alafu nasemekana Itumbi analipa ma bloggers wa two term. Oh, hii pesa inatoka lakini kuna mali inakulwa. Hii pesa inatoka na kuna wale wanakula. Kwa sababu sasa hii pia tutaanza kuchange technique. Crack my back, I crack your back. Ni support, ni kusupport. Itumbi, mmeharibia jina sana. Jina mmeharibiwa. Sasa kama jina imeshaharibiwa, mnaweza tengeneza. Bai, tulipe bwana. Tulipe. Sisi hatufanyi juu tulipwe. Lakini kwa sababu jina yako imeharibika, unatulipa na tulipi, so fanya hivyo. Itumbi, fanya mambo, fanya mambo Itumbi. Na tupate kitu ya kukula, fanya mambo. Mabloggers wa tuta wanalia sana. Itumbi, bloggers wa tutam wanalia sana. Na sisi pia tunauliza. Hiyo pesa iko? Kama iko leta.